Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Nilisema nitarudi. Nikaanza mipango ya kurudi mwenyewe. Magufuli alivyoondoka tu, nikampigia Rais Kikwete simu. Rais Kikwete, nikamwambia mheshimiwa, mwenda zake kashatembea, ongea na mama, mimi nataka kurudi nyumbani. Rais Kikwete, tulikubaliana nisimwambie mtu, lakini ni habari njema Mheshimiwa Kikwete, nisamehe. Ni habari njema na ina utu kwako. Akaniambia hapo ulipo huko nani? Nikamwambia niko na mke wangu na nimekuweka loudspeaker nasikia. Akaniambia unataka kurudi lini Tanzania? Nikamwambia jana. Akaniambia subiri waseto, tutaendelea kuwasiliana. Wakati tunasubiri, mwenyekiti akapigwa ugaidi. Nilirudi nyuma mwenyekiti hatua 100,000. Nikakata tamaa kabisa. Nikasema bosi kapewa ugaidi, sisi vifaranga tunaenda kupewa nini? Tukaanza kumpigania mwenyekiti na mikutano na taasisi mbalimbali za kimataifa. Nikaenda Toronto, tukaanza kuorganize maandamano na wakina Liberatus hapa. Tukaanza kufanya vikao kwenye Clubhouse na Twitter. Baadaye tukasikia mwenyekiti ameachiwa. Siku ile tumemwona mwenyekiti Ikulu, nikasema sasa kuna siku nitaona wazazi wangu, sababu namjua mwenyekiti atakuwa ameanza kuongea mambo ya kurudi. Kesi zangu zikaanza kufutwa, zinafutwa, zinafutwa, zinafutwa. Baadaye nikamwambia mke wangu, ngoja nikasome ramani, ngoja twende wote. Nikaambia subiri, tulia, acha wengi, subiri mimi nikasome ramani, nipake rangi nyumba. Sasa ndugu zangu, nimesema niwape kidogo, sio sana, kwa sababu mlitaka kujua kwa nini niliondoka. Niliondoka kwa sababu sikutaka kupuuza hizo taarifa. Nilipewa hizo taarifa na watu muhimu sana, na taarifa hizo nilishawahi kupewa siku za nyuma. Na kuna kijana mmoja alituita Dodoma, mimi na mwenyekiti. Ndugu zangu, to retreat is not to surrender. Leo nimerudi na nimerudi kwa kishindo. Sikiliza, hao watu nawapelekea mziki mnene, wakipasha, wakiswazi na wakichugachuga. Wepesi hawa. Wepesi. Wepesi. Toka juzi nawaona wamesema maandamano ya Chadema hayatakuwepo, mama na mkutano na mawaziri. Nasoma kwenye group. Nikamwambia tutamkaribisha mama aje kwenye mkutano. Na mimi nasema ndugu zangu, kabisa nasema, nilipokuwa natua airport nimekuta watu wengi sana pale nje ya VIP. Alafu nje nikaambiwa hawa sio watu. Nilipoenda nje ya geti machozi yalinitoka. Wengi sana. Nikaambiwa mama amepita hapa amewapungia. Na CCM nataka niwaambie, hebu angalia leo watu wanasema rais amepita hapa amewapungia Chadema. Katukanwa, kafezeshwa, nani kapata heshima? Si yeye. Kwamba amekuta kuna wanachama wa upinzani na viongozi wanamsubiri kiongozi aliyekuwa uhamishoni, kapita kapunga. Polisi wametuongoza mpaka tunafika hapa. Ushamba wa kukabana kabana na kufatana fatana ulikuwa ni undondocha. Katika mazingira kama haya, hata ukianza kuongea kwenye jukwaa unatafuta maneno ya kumsema rais, hata kama ni kumkosoa, kwa sababu unaona ana nidhamu kubwa kuhusu demokrasia. Ama naongea uongo jamani? Na sisi hatuwezi kuwafundisha kumtukana rais, kumtusi rais, ila tutawafundisha kumkaba koo kama mtawala wa nchi aweze kurekebisha maisha yetu na chama chake ambacho kinatawala. Tutamwambia Lema aliondoka hapa, gunia la mahindi lilikuwa 52,000, leo ni 150,000. Hayo sio matusi man. Kama kuna siku chawa mkoa wa Arusha wameona wivu ni leo. Leo. Utasikia kesho Freemason huyo, Freemason hao. Utasikia. Utasikia. Na mimi nawaambia, simtukane rais, simtukane waziri mkuu. Wakosoeni CCM, wapingeni CCM, na mpango wetu ni mmoja, kuitoa CCM madarakani na washikaji zao wote. Na huo mpango hatutaupanga chumbani, tutaupanga hadharani.
Arusha peoples, peoples. Nisingependa nichukue muda sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, Mheshimiwa Profesa Wajackoyah, tunakuona tu kwenye TV leo live hapa bila chenga. Niseme tu ni kweli jana Godbless Lema, kama mnavyojua, tulikuwa kwenye kanda ya Nyasa kama mwenyekiti kule na mikutano, tumezunguka maeneo mengi. Jana alikuwa na wasiwasi sana kama tungefika hapa, lakini kama mnavyojua tumeshuka wote, tumepanda wote, na kwa kweli ilikuwa haiwezekani kutokufika hapa. Nikisoma kwenye Biblia, kwa yeyote anayemlaumu Lema, Wenje au Lissu kukimbia, ni watu ambao hawajui maisha. Diaspora wa kwanza alikuwa ni Abraham. Mungu alimuumba akampa na nchi, akasema nchi nzuri, akamwambia aamini, lakini njaa ilivyofika alichomoka na mke wake akaenda Misri. Diaspora wa pili alikuwa Yesu, naye mambo yalivyokuwa magumu, naye akasepa akaenda wapi? Kwa hiyo kuretreat ni jambo la kawaida, tusingekufa wote sisi tukabaki na kina Sugu na kina Heche tukakomaa, lakini tumefurahi sasa ndugu yetu amekuja, na kama mnavyoona hamna kulala. Tumekuwa na mwenyekiti zaidi ya siku 10 mpaka sauti imekauka. Kwa hiyo Arusha makamanda, tutaendelea kuja, tutafanya kazi, tuna wajibu wa kuibadilisha hii nchi sote kwa pamoja, ili tulete mabadiliko kwa watu wote. Nisichukue muda sana, tutaongea siku nyingine. Sijui kama nimkaribishe Wenje mwenyewe. Mheshimiwa Wenje, karibu sana, mtoto wa mama nitilie. Huyu naye alisepa huyu.
Arusha peoples. Ndugu zangu, mimi nilitangulia kidogo. Mimi nilikuja kama chambo, ili kama nikifinywa wakina Lema wajue bado watu wanafinywa, lakini niko hapa. Ndugu zangu, Lema tulikutana Nairobi. Mimi nimepelekwa hapo UN jioni, namkuta Lema na Neema. Sasa Wenje umetokea wapi? Lema umetokea wapi? Lakini tulijikuta tuko huko. Tumepitia magumu kidogo, ni experience chungu kidogo. Mimi nilitoka nimevaa pants, nikaenda kuomba nguo kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu. Unaenda umekimbia, huna hata ndara, wakaua mpaka kakangu huko Shirati. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwenye maisha kuna majira, hata kama kuna giza kiasi gani, kesho mwanga utatokea. Hata kama kuna baridi kiasi gani, kesho sama itakuja. Mungu huyu tunayemwabudu ndio Mungu wakati wa usiku na ndio Mungu wakati wa mchana, ndio Mungu wakati wa matatizo, ndio Mungu wakati wa faraja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kitu kikubwa ni uzima. Na Bob Marley alisema ni bora yule anayepigana na akaacha akakimbia, kwa sababu atapata fursa ya kupigana siku nyingine. Leo Godbless Lema yuko hapa, amepata fursa ya kupigana tena, ndio maana yuko hapa leo, anaweza kuzungumza naye. Profesa Wajackoyah huyu ni Omwami. Omwami machiegni sana. Omwami ni mtu mzuri, ametusaidia sana, amekuwa faraja hata tukiwa Canada. Profesa Wajackoyah atakupigia kukujulia hali tu, bwana unaendeleaje? Atakuencourage, atakuelekeza hata vitu vya kufanya ili tu uweze kusonga mbele kwenye maisha. Kwa hiyo, kwa heshima kubwa, aligombea kule Kenya. Huyu na yeye alikimbiaga nchi, akaanza kuchimba makaburi Uingereza. Alikuwa polisi huko Kenya zamani. Katika hizi shida kama hizi zilizotukumba, Profesa naye alikimbia kama sisi, akaenda Uingereza, akaenda huko, alianzia maisha anachimba makaburi, lakini haikumzuia, akasoma, akasoma, akasoma. Leo ni profesa wa sheria aliyebobea, mwenye ofisi New York, mtu mkubwa anayejulikana duniani kote.